Saa 3 asubuhi baada ya vikao rasmi vya bunge kuanza. Mara ya kwanza spika kurejea baada ya malumbano ya kumng'atua afisini kupamba moto katika kipindi cha mapumziko mafupi ya vikao vya bunge. Leo amekaribishwa kama mgeni asiyedhaminiwa aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu na gamu. Kisa
Walking through that door, getting armed, coming back and attacking their colleagues in your presence, you have now cemented your incompetence. And at this point, you are leaving.
Makundi mawili yameibuka katika bunge la kaunti ya Machakos. Moja linataka spika aondoke, lingine likisimama kidete na spika. Na leo alilazimika kujali usalama wake kwa kufungiwa ndani ya afisi yake na maafisa wa usalama baada ya kizaazaa kuzuka.
Another member who has seen that incompetence has introduced a new motion. Wacha hiyo ambayo unang'ang'ana nayo. And you are already served. You cannot paralyze the activities of Machakos County because you want to force yourself down our throats. You have to leave this institution because the institution has to work.
Kakara kakara hiyo ilisababisha wawakilishi wadi watatu kujeruhiwa. Kiranja wa wengi Lucky Nzau ambaye alikimbizwa hospitalini akivuja damu nyingi, kiongozi wa wengi Nicholas Nzioka na naibu spika Stephen Mwanthi.
Saa 1, saa 12 askari wamejaa kwa assembly. Sisi tumekuja kwa assembly ya kawaida, tunapata askari wamejaa. Spika mwenye anakujanga saa 5 ya mchana aliingia saa 12. Hata I'm not sure kama alilala hapa.
Hivyo sisi hatuna ubaya, lakini spika atabaki na onyo kwa gavana Wavinya. Tafadhali gavana Wavinya, achana tu na bunge ifanye kazi yake na wewe ufanye yako, na sisi tutakusupport kwa misaada yote ile itakuja ambayo haitakuwa na ubaya wowote, lakini ikikuja kwa ubaya, sisi kama bunge tutaikataa.
Maafisa wa usalama tayari walikuwa wamewekwa katika bunge katika hali ya tahadhari na kudhibiti hali hiyo. Makundi hayo mawili yalipiga kambi nje ya ofisi ya spika hadi saa 11 jioni. Walisisitiza kwamba hawataacha chochote hadi spika aondoke. Miongoni mwa mashtaka mengi yaliyotolewa dhidi ya spika ni pamoja na kuruhusu sehemu ya bajeti ya bunge kurudi kwa hazina ya serikali baada ya kukataa kuitumia kikamilifu, kama vile kukamilisha jengo jipya la bunge lililoanzishwa na spika wa awali. Matukio hayo ya leo, hata hivyo, yamesababisha spika kusitisha vikao vyote vya bunge hadi atakapotangaza tena. Electin Odera, K24 TV, Machakos.